Zinaarifu kwamba mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi sasa ametoa wito kwa viongozi wa eneo la Magharibi kuzika siasa katika kaburi la sahau na kushirikiana na serikali ya Rais William Ruto. Akizungumza katika hafla ya kusherehekea tamaduni za jamii ya Wamaragoli katika kaunti ya Vihiga hii leo, Musalia alisema kwamba umoja wa jamii ya Mulembe utampa fursa ya kuidhinisha miradi ya maendeleo kutoka kwa serikali kuu. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Laura Otieno, viongozi mbalimbali kutoka eneo la Magharibi wanampigia debe Mudavadi kutoa kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2032.
Akihudhuria awamu ya 43 ya kusherehekea utamaduni wa jamii ya Wamaragoli, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliwarai viongozi kutoka eneo la Magharibi kuungana ili kuimarisha sauti ya jamii ya Mulembe katika ugavi wa miradi ya maendeleo kutoka serikali kuu. Mudavadi alitumia fursa hiyo kupigia debe serikali ya Rais William Ruto.
Na yeye alikuwa nje na sisi tukakuwa nje, tukaleta hiyo earthquake, tukashikana, tukashinda system, tukashinda deep state. Sasa hiyo deep state iko mikononi mwetu, hiyo system iko mikononi mwetu. Sasa nyinyi mnatafuta nini?
Na tumesema tunafanya kazi pamoja. Tumesema maneno ya siasa imeisha. Naambia Didmus, asanteni sana, mlitushinda, lakini sasa tutafanya kazi pamoja.
Mr. Odei, asante.
Aidha, viongozi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo wakitoa kauli kuwa ndoto ya jamii ya Mulembe kushika usukani wa taifa la Kenya itatimia mwaka wa 2032 kupitia Musalia Mudavadi.
Kwa hiyo tunasema Musalia Mudavadi, tunafuata wewe vile umetuambia, sisi tutafuata Dr. William Samoei Ruto, tumsaidie wote 2027 akuwe president, na 2032 tutamwambia arudishe nini mkono.
Hafla hiyo ya kusherehekea utamaduni wa jamii ya Wamaragoli huadhimishwa tarehe 26 Disemba kila mwaka katika eneo la Mbale, kaunti ya Vihiga, ambapo vijana hufunzwa desturi na mila za jamii ya Wamaragoli.
Mimi kama kijana nafurahia, kwanza mila ya nyumbani ni nzuri sana, imetusaidia mahali tuko hapo, unaona hatuko wengi, lakini vijana tuko hapa, tumefurahia, tuko sawa.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.